Kwa ujumla ni wapongeze Ken Gold kwa kufanikiwa kutoa ubingwa.
Tunashukuru, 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 tunashukuru. We are up to win, my friend. Yeah?
We are up to win, we are up to win.
Yes. Tunashukuru.
Pengine hasa siri ya hiki ambacho siku ya leo mmekwenda kukivuna ilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri siri ni determination ukichanganya na commitment ya kila mmoja, kuanzia technical bench, kuanzia wachezaji wote na kila mtu ambaye ameshiriki katika timu hii, nafikiri ilikuwa ni experience ya kutosha na ndio kitu ambacho kilichangia timu kufika hapa. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho wameweza kuachieve na nafikiri yani haikuwa rahisi kiujumla, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Mohamed Samatta, nataka uniambie ugumu hasa ulikuwa wapi katika msimu wa 23 24?
Mimi nafikiri always championship huwa ni ngumu kwa sababu ya matokeo. Yani kila mtu anakuwa anatafuta matokeo kwa sababu ile ni chance yako ya pekee ya kuweza kwenda kwenye top flight. Kwa hiyo nafikiri ugumu unakuwa kuanzia siku ya kwanza, na ugumu huwa unajulikana kwa sababu haina ya preparation ambayo mnatakiwa mfanye inakuwa ni ngumu. Haina ya games ambazo mnaenda kukutana nazo zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ugumu unakuwa uko kila sehemu, yani kila unachogusa ni kigumu kwenye championship.
Bwana, kwako ni timu gani ambayo imekuvutia katika msimu wa 23 24?
Mimi nafikiri ziko timu nyingi ambazo zimevutia, zingine hazijapata nafasi ya kufika kwenye top flight, wengine saizi wako wanapambana kwenye playoff ya relegation, lakini nafikiri ziko timu nyingi sana ambazo zimevutia na zina kiwango kizuri sana.
Bwana, nataka uniambie mchezaji wa Ken Gold ambaye mlikuwa mkisafiri kwenye safari za kwenda kucheza mechi alikuwa kwenye basi anatia hamasa kweli kweli. Mtundu unaweza
My friend hapa. Ya. Nafikiri huyo ndio mtu wa kwanza mtundu sana na credit hiyo namwangukia yeye.
Mohamed, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji ambaye kwako unamwona alikuwa na kiwango bora katika msimu huu ni yupi?
Mimi nafikiri siku zote wanasemaga kwamba number don't lie. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na namba nafikiri moja kwa moja unaweza kumweka yeye kwenye chaguo la kwanza. Haijalishi kama alikuwa anacheza chini ya uwezo wake ambao yeye anao au alikuwa yuko juu sana, hilo nafikiri halijalishi. Kwa hiyo ukisema moja kwa moja kwamba
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
bwana hebu mtoe kwanza huyo. Nafikiri hiyo haijalishi, na siku zote waga namba zinazungumza. Wako wachezaji wengi ambao walikuwa wanaperform kwa viwango vya juu, lakini top scorer mimi naweza nikampa hiyo.
Bwana, mipango yenu sasa ni ipi kuelekea katika ligi ya NBC Premier League?
Mimi nafikiri sasa hilo tena ni juu ya management na technical bench yake, kwa sababu naamini pengine kuna watu tupo hapa lakini kesho hatutakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni mipango yao, na nafikiri yani malengo na kila kitu nafikiri tuwaachie wao kwa wakati huu, kwa sababu ndo kwanza tumehitimisha.
Mipango ya Mohamed Samatta kusalia Ken Gold ama kama itatokea ofa kwa kile ambacho vikionyesha, milango iko wazi.
Milango iko wazi sana. Milango iko wazi sana kwa kile ambacho kimeonekana, kwa vile ambavyo watu wananifahamu na kila kitu. Mimi nafikiri milango iko wazi zaidi, kwa sababu siku zote huwaga tunaangalia mbele. Yani unakuwa pale na priority yako inakuwa ni sehemu ambayo upo, lakini unakuwa unafungua milango kwa watu wengine pia. Yeah.
Bwana, hii medali na huu ubingwa kwako una dedicate kwa nani?
Mimi huu naweza nikaudedicate kwa mdogo wangu Samagol. Yeah, ameshashinda medali nyingi, ameshashinda ubingwa mara nyingi sana. Nafikiri ni kitu ambacho alikuwa ameniacha, kwa hiyo leo nampa dedication hii hapa. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante, asante, asante.